Mama, wewe bado unamimina tu. Unatambaa pembeni pembeni, yani pembezoni mwa lami, unatembea na chaki ya lami, yani pembeni pembeni, si ndio? Kwa hiyo bado umeng'ang'ania. Sawa tu. Yaani unajivunia hapo palipovimba hapo. Lakini ungekuwa upo flat. Bwana ndugu zako angekuwa nakulilia sana ndo kusakia sehemu gani, si mochwari. Sio angeenda kukusakia kule wanapowekaga ikaga madripo waingii watu kule. Nani wanapohitaji UCN nini wanapohitaji?
Naenda kamtafute, ondoka bwana hapo.
Kuna vituko kibao mtaani kwetu, wajinga ndo wao mtaani kwetu. Kuna vituko kibao mtaani kwetu, wajinga ndo wao.
Ese ndugu wangu bwana, nimepata na matatizo. Ndio maana unaona kwenye ile jambo letu mpaka sasa hivi bado siyakuona. E bwana, mdogo wangu bwana si ametapeliwa. Katapeliwa ile hela ambayo uliniazima wewe siku ile kwamba nikampa akanunua madaftari pamoja na begi aende shule.
Samahani kidogo. Mdogo wako gani huyu aliibiwa hela?
Ni yule mdogo wangu ambaye nilikwambia bwana, na mdogo wangu naenda kumpa hela akanunua madaftari, akanunua na begi aende shule arudi nyumbani. Nimempa ile hela, lakini kitu ambacho amefanya, kaenda akakutana na raia. Hao raia wamembogozoa, wamemdanganya, wakamwambia kwamba sijui kuna hela zimeibiwa, sijui somewhere zimeibiwa, sijui wapi. Kwa hiyo sasa wamemuona kwamba yeye kama ndio mwizi, sijui, yani sijui kanele, yani sijui. Ila sema sasa kitu alichokifanya, alichokosea ni kwamba kwenye kuwapa ile pesa.
Hivi mume wangu, kwani unapenda kuharibu hii zamu? Umeamua kuongeza mke, sijakataa, lakini we kila siku kwa mke mdogo. Kwani mimi sifai kuwa na wewe? Au umenizalisha mimi niwe mlezi wa huyu mtoto? Au niwe mfanyakazi wako? Eh? Tena sasa kwa mvua kama hizi, mimi mwenyewe nahitaji kuwa na mume wangu ndani, nitulie. Lakini we kila siku kwa mke mdogo. Naomba tuingie ndani walau lisali moja tu.
Yaani baki hapa nyumbani lisali moja. Alafu nini kinajiri? Kwenye shughuli zangu utaenda wewe? Wewe si unajua kazi zangu ni za kudandadanda. Alafu mimi nikaendani kwa ajili ya upuuzi wako.
Kawapa pesa wale walikuwa ni watapeli.
Kweli huyo mdogo wako huyo bado upo katika somo lile la kumiliki akili huyo. Mpeleke vizuri hata kwa rasi Simba nini akapate pate kumiliki akili. Bwana, mimi nimekusikia na nimekuelewa, kuweni makini. Na umakini ukoje? Wewe ni mtu mzima, yule mtoto. Kwa nini usende mwenyewe kanunue madaftari mpaka mtume yeye? Naye bado mgeni wa jiji hili. Alamba alamba ako wengi, wapima pima mizani wako wengi. Unajua kakutana baba na mpima siso kapima hela. Unajua mdogo wako huyo bado hajui mambo jinsi yanavyoenda. Hela ina kilo gani mpaka ipimwe? Baba, mimi kama Mchaga, mtoto akizaliwa yule mtoto wake tu akilia anasema mdondoshaga shilingi, na mimi nidondoshaga shilingi katika kisahani nikatabasamu.
Nisikilize nikwambie. Cha kuangalia wewe ni kitu kimoja tu, unapata huduma kwa wakati. Kuna wenzio hawapati hivyo. Mtu anaenda kulala kwa mke mdogo na wewe hata huduma upate. Sasa wewe nakupa huduma zako kama unavyohitaji, bado nataka kuendelea kunipanda kichwani. Sikiliza. Shika hii pesa. Nadhani utaendelea na matumizi yako.
Mume wangu, pesa ina thamani kama upendo wa mwanzo kabla sijawa na mtoto.
Kwa hiyo mimi naipenda hela kuliko kitu kingine. Mimi sina maneno mengi. Wewe tu na nafsi yako na roho yako jinsi unavyoiweka. Mimi nachotaka hela yangu, yani hela yangu iko pale pale, haijapungua wala haijazidi, iko pale pale.
TV vipi?
Ah, jamaa yangu we. Hapo ugomvi nini au tatizo nini? Tumeagana leo hela yangu unanipa. Eh?
Ndio.
Ukishindwa ndio unakuja kuchukua ile flat screen. Sawa bwana, kubwa kabisa ile ya ukutani ile. Ndio naitaka mimi na ina kichogo. Sawa bwana. Kampeleke mke wangu, baba, nawai. Nimeagizwa na mke wangu, sawa? Wenyewe wanakuambia leo DJ nani? Chapa goma la Zuchu. Ane.
Wewe jidanganye tu eti mimi nani piga goma la Zuchu. Eti uje kuchukua TV, kuja kuchukua TV. Eti chukua kitu cha kawaida tu eh. Yaani kitu cha simple simple tu. Dogo kantia harusi, unaenda kupima hela. Hela inapimwa. Yesu wangu na Maria. Kero.
Kwetu, kwetu, kwetu. Oh.
Gebangi Kajero.
Shika mpezungu hapo.
Hiki nakitoa mwenyewe.
Oa mboi. Nani kakwambia juu kutoa? Nipe nitoe mwenyewe.
Ah, msangu. Hapo. Ah, jirani kwema.
Jirani, mbona hapo unatumia?
Ah, Ila naziweza wapi? Ila zamani nilikuwa nafanya vitu kama hivyo. Sasa hivi angalia jua kali, jua limesimamia kucha, shaba, mchele mweupe, utagombana na watu ukitoa boko. Utagombana na wasema na wauni. Kwa hiyo nimetulia baba. Usizipoteze akili zangu, japo sina akili, hizi zinasaidia. Sasa jirani, naomba kidogo tuongee. Sawa?
Tulia mboi. Hii riziki si unajua mibange na kuangua tumboni. Nuna.
Vipi leo mbona una samaki? Au baada ya kwenda feri umekosa? Ila hii sio mada kuu niliyokuita tuzungumze. Vipi kuhusu ombi langu?
Hivi we dada, we shetani. Nakuuliza wewe shetani. Tena kama shetani, shetani mwenye mabutu, na ndio maana umefunga mabutu kichwani kwako. Nimeshakwambia mimi ni mme wa mtu. Halafu wewe ni mke wa mtu. Na mimi katika maisha yangu siwezi kuanza moja bila. Kwanza siwezi kwa kitu.
Jirani yangu, natamani nicheke, natamani nilie, ila ndo nishaomba mwanaume inabidi nivumilie tu. Unajua kila nikikuzumu hapa, yani kurudisha tathmini ya kuangalia. Sawa, ila kama mke wangu akikifanya hicho kitendo choniambia kwamba akikuona wewe anakula, nitafurahi. Jirani, hilo ndio lilonileta. Maana nimeamua kuliongea kabla sijakuelezea nini kichonileta hapa. Hivyo bwana, mke wangu ananisumbua. Yaani anasema hawezi kula, hawezi kunywa, hawezi kulala, hawezi kufanya kitu chochote na mimi mpaka akuone wewe ndo asikie raha. Sasa nikasema limeshangaza, ila sasa nitafanyaje? Ngoja nimridhishe, kwa sababu mwambiwa akipendacho binti mwanaume lazima utanunua, kwamba lazima ukitafute na ukinunue. Kwa hiyo nisaidie kama mwanaume mwenzio, ni kama hizo tatizo mimi niishi kwa amani.
We hapo ulipo ushazalishwa huyu hapa mtoto na mume wako, unanitaka mie kwio? Unataka niogelee au? Nasemaje? Sihitaji kuwa na wewe katika maisha yangu. Tena ukiniona uniheshimu, unikome. Niko na mke wangu pendwa. Mke wangu mwenyewe chocolate color, mweusi. Wai mweupe wa color light mimi. Wa nini? Niko na kipenzi changu kungwi mwenye thamani ya mapenzi. Amenibebea ujauzito. Mtoto akizaliwa kama wa kiume nitamuita Chubi Nyingi hapa. Unajua Chubi Nyingi?
Let's go.
Unajua jirani, sawa, anayekusaidia kigoda ili ukalie ni tofauti na yule anayekupatia mkeka ili ukalie.
Kweli tofauti. Tofauti baba.
Najua umelewa, lakini anayekusaidia mkeka ili ukalie, ipo siku utaulalia. Wewe ni jirani yangu, unanisaidia sana, japo sio msaada huo kidogo nakipata kutoka kwako. Sawa bwana, wewe unaishi katika ile formula ya huruma, sio malezi. Umenikuta niko maskani jirani, naunga mazingira yangu, si unajua ile kiuni. Sawa, siwezi kufanya mazingira yako hiyo kazi. Mchawi 5,000 mjomba.
Kwa hiyo ile mistari yako uliokuwa umeongea, ukinipa mkeka nitakula, naweza nikalala kidogo nikapumzika, ndio inaunganisha na hii. Niko sijaelewa babangu, nimekurupuka kama nimeelewa mesali kumbe imenitoka. Baridi, mimi niko tayari kama nilivyokuambia. Akifanya hivyo vitu nakupa 5,000. Kwa hiyo twende tukafanya ile zoezi.
Mama, kiukweli mimi kilichonileta leo hapa ni kukuomba msamaha. Ninaomba unisamehe mama yangu. Mimi kiukweli nafsi yangu, roho yangu haipendezewi kabisa na hali uliopo nayo sasa. Unaniona kama mwanao ni mkosaji. Lakini kikubwa tu ninaomba unisamehe mama yangu ili tuweze kuendelea na maisha mengine. Nashindwa kukushirikisha baadhi ya mambo kwa sababu tu upo katika hali hiyo. Hauna furaha na mimi mwanao kabisa. Mama, mimi siwezi kusema mambo kama hayo. Yaani yule mwanamke aliongopa tu kweli uliopo.
Kwetu, kwetu, kwetu. Eti wana
Wewe. Yaani ina maana mimi hukuniona hapa ninapopita au dharau? Au kujua kama mimi ni shemeji yako? Au shida ni nini mpaka imepelekea umeshindwa kunisalimia?
Nimekuona. Kwani shida nini? Mnanitakia nini nyinyi? Eh? Si mshanipa talaka yangu? Niacheni basi nifurahi maisha yangu.
Kukupa talaka isiwe shida. Umenielewa Ruby? Isiwe shida kupewa talaka. Unaweza ukapewa talaka lakini familia ikataka kujua sababu ni nini, ikiwezekana mrudiane.
Sofa, tuachane hapa. Maswali yatakuwa mengi. Nigee hiyo 5,000.
Hai kama ndoa tu. Lazima ubani upite, watu washangilie ndo nani? Baridi. Hamna noma.
Machete, ubaya huo, vibaya hivyo unavyofanya. 5,000 yangu imepotea, sijui imeanguka. One way. Ndugu zangu. 5,000. 5,000 yangu hamjaiona hapa? Eh?
Jirani, unajua ukileta sanaa katika jumba la maigizo ni sana kumtafuta mtoto mwenye miaka 5 katika wodi ya wazazi. Mjomba, nilikwambia kabisa mimi nimeacha mambo yangu na nimekuja kukusikiliza. Unaniletea mbengele mbengele mjomba, mbangala mbangala, unaongea nini pombo ngavu? Na nikachukua 5,000. Hii ni familia yangu. Kizazi cha panya buku. Panya rodi wanakufa kila siku mjomba.
Jirani, mimi sio mtoto mdogo. Na akili zangu timamu vipi, mbona unataka unitoe akili?
Najua umenilea katika maadili. Na ndio maana Waswahili wanasema gogo la mto kamwe haliwezi kuwa mamba. Siwezi kukengeuka maadili yako mama.
Moses, nimekuelewa mwanangu. Hata mimi pia nimefanya uchunguzi wangu wa kina, nimegundua kabisa mwanangu kutenda hilo kosa. Ni yule mtoto tu alikuwa na sababu zake mwenyewe za kutaka kudai talaka. Kaka yako alinipigia simu akanielezea mambo mengi sana. Kwa kweli hata mimi nimefanya makosa mwanangu, nisamehe katika hilo. Nilitaka nikuhukumu bila kufanya uchunguzi. Kama mzazi nilikurupuka kwa kweli. Utanisamehe sana mwanangu.
Yeye amekuja ametoa maelezo. Lakini maelezo hayo siku ambayo mimi nimepanga kuja kwenu, nikasikia wewe umepamba moto akilini mwako, umedai talaka, ukapewa talaka, mwisho wa siku umeondoka kwenu. Nikashindwa kupata ukweli juu ya tatizo ambalo amelitafuta mdogo wangu. Naomba nikuulize, kweli mdogo wangu alishawahi kukuomba? Alishawahi kukuomba? Nakuuliza wewe, alishawahi kukuomba?
Hajaniomba.
Akati unaona ndugu zao kabisa, unaona walivyochachuka, wameanduka, wako hai hai, unaona kabisa spidi zao. Jirani, mimi nimekuja na 5,000, nimeiweka mfuko huu hapa, nimetuliza tuli, nimeituliza ikae vizuri, nikuletee wewe ukamchekeshe mke wangu. Sasa unaniambia sasa hivi mimi sija na hela. Ah, jirani, vibaya hivyo. Jirani, mimi mzoefu wa vitu kama hivi. Ngoja kizoezi changu kidogo nikifanye kina kizoezi hapo. Baba, hapo. Mtizame usoni. Ni focus. Kakubwa. Hey.
Oh boy. Simu nimelipia hizi kwa jero.
Jirani, hapa kama wanavyosema ile DJ wa leo nani? Piga goma la Zuchu. Ane, tatizo liko hapa. Hapa ndo kuna tatizo hapa.
Ila
hata kumbe kama hajawahi kukuomba, imekuwaje mpaka umekwenda kwa Nyangemba ukamwambia kuwa mwanao Moses usiku wa manane alijaribu kuniomba? Why?
Hivi unavyoona mimi na yeye tunaendana? Mwanaume hana muonekano. Mwanaume yupo yupo tu. Chumba analala chumba kimoja, sufuria umo umo, gesi umo umo, viatu tunavyoendea chooni vinaingia chumbani. Kweli?
Ah, jabadi. Kweli mdogo wangu alibudi kuchagua mke. Alichagua changudoa na ndio wewe changudoa mjinga wewe. Wewe changudoa. Wewe una tamaa. Na katika maisha haya ukiwa changudoa, ukiwa una tamaa, wewe utaishia kwa masela.
Sawa mama, mimi nakuahidi sitokuja kukengeuka katika maadili yako. Ulivyonilea ndivyo hivyo hivyo nitakufa. Nakuahidi mama yangu.
Sawa sawa mwanangu, nafurahi kusikia hivyo. Endelea kumwomba Mungu mwanangu, utapata chaguo lilikuwa sahihi. Mwenyezi Mungu atakupa mke bora kwa ajili yako mwanangu.
Asante sana mama yangu.
Ila nini sasa mboi, mbona atakulopoka?
Wewe mwache Muni aseme. Muni atakamaliza tatizo, ja Muni akae na kinyongo. Muni akae na roho kama ya kwako wewe. Muni, ongea baba. Ila nini? Kaiba. Sema tu kama kachukua. Nisaidie jamani, nisaidie jamani, oneni huruma, mimi silali. Na kesha kama popo nasimama najimwagia maji mimi. Chumbani kwangu kama kuna kimto hivi. Naogelea kutwa mimi nakesha na yule mwanamke. Nisaidie ni 5,000 jamani, kama hizo tata niondoke na MC. MC fanya swala hilo jamani liishe.
Sikia jirani yangu. Hizi ni familia zangu. Zingekuwa zimeiba wangesha nikabidhi na ningeshakupatia. Kwa sababu wewe jirani yangu afu na ninakuheshimu wewe jirani. Kama vipi wewe nenda tu.
Oya kaka, usha kupigwa kipigo kinachoitwa cham cham chim chim chum chum.
Ila dini imani. Mwamba tukutana, huyu dini imani huyu.
Wauni watakuja kuubaka kwenye kigodoro. Kwa sababu wewe ushangae kumuona mdogo wangu anakaa katika chumba ambacho kina gesi umo umo, ndo ya chooni nakaa umo umo, mradi asiibiwe akeka nje kwa wapaka jezie, ndo ukamwacha huyo ukamfuata mwanamume mwingine, nasikia na mitatu kama wewe unavyochosha mitatu yako. Lakini huo ni ushetani Na inafikia kipindi wanawake kama nyinyi mnakuja kufa vibaya.
Kuna vituko kibao mtaani kwetu, wajinga ndio wao mtaani kwetu. Kuna vituko kibao mtaani kwetu, wajinga ndio wao mtaani kwetu. Oh, nasema kwetu, kwetu, mtaani kwetu, kwetu, mtaani kwetu kugombana kawaida, mtaani kwetu kiwa na buku na shiba, mtaani kwetu madada poa kibao, hatuangalii sura, si kwetu msingi kalio.